Sabahul khairi mwana Samata, popote pale ulipo, umeamkaje? Leo nakuja na moja katika mambo ya muhimu na ya msingi kabisa. Kuna baadhi yenu ama baadhi yetu kwamba huwa wanapokuwa imeingia wakati wa usiku wanahisi usingizi, lakini pindi wanapoingia kitandani kwa ajili ya ibada ya kulala usingizi huwa unapaa na mtu anakosa usingizi. Matokeo yake inabidi achukue simu yake achezee gemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, anatueleza kwamba mara nyingine vitanda vyetu hivi huwa vinakaliwa na mashetani ambao huwa wanatangulia kabla wewe hujaingia kitandani kulala. Majini hawa huwa mara nyingi wanapelekea mtu kukosa usingizi. Unapoingia kitandani anakufanyia vituko, usingizi unapaa kabisa. Nini ufanye? Mtume alikuwa anakipapasa kitanda chake kabla ya kuingia kulala, anakipapasa huku akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitendo hichi utakachokifanya hivi kabla ya kulala kitamfukuza aina yoyote ya shetani atakayekuwa amejilaza katika kitanda chako ili kukusumbua wewe katika usingizi wako, na hapo utalala vizuri. Na mara nyingi kuto kufanya hivi ndo kumepelekea watu wengi huwa wanaota ndoto za majinamizi. Mtu anaota anakandamizwa, ni kwa sababu ya viumbe hawa wanaokaa katika vitanda vyetu. Wenye akili ndio wenye kuzingatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.